الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Ahkamu Dua li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i حفظه الله تعالى. Tulisoma katika kikao kilichopita utangulizi wa mwandishi wa risala jazahullahu khairan, na leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma bahth aliyoitanguliza inaofungamana na ahkam za dua. Jambo la kwanza lilianzia taarifu dua. Dua ni nini? قال لغة قال ابن منظور رحمه الله: دعا الرجل دعوا ودعاء ناداه, ni kule mtu kumwita mwingine. Walismu ad-da'wa, jina huitwa ad-da'wa. Wada'awtu fulanan ay sihtu bihi wastad'aituhu, nimemwita fulani bimaana nimempigia ukelele, nimpigie ukele nikamwita, ndio maana da'autuhu. Na hii ni katika lugha. Shar'an, na dua kisheria inakusudiwa. Qala Ibn Qayyim rahimahullah: huwa talabu ma yanfa'u ad-da'i wa talabu kashfi ma yadhurruhu au daf'ihi. Ibn Qayyim rahimahullah akieleza maana ya dua katika sheria asema: huwa talabu ma yanfa'u ad-da'i, ni kuomba kile kinachomnufaisha yule anayeomba. Bimaana anayeomba humuomba Allah subhanahu wa ta'ala kile kinachomnufaisha yeye. Wa talabu kashfi ma yadhurruhu au daf'ihi, na kuomba kuondolewa kile kinachomdhuru yule anayeomba, au kuomba kiwe kitazuiliwa kisimfikie kile kinachomdhuru. Kwa hiyo yawezekana kuwa yale madhara tayari yashampata, akamwomba Allah, Allah akamuondolea. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr. Ayub alayhi salam alipatwa na madhara kwa muda mrefu sana, na ni mtume wa Allah muda mrefu sana, mpaka marafiki wakamkimbia ile madhara yaliyompata. Miaka mingi sana ikapita mpaka akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akataja yale maombi aliyoomba. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Angalia dua, Subhanallah. Ayub amomba Allah sema anni masani yadhurru, mimi nimepatwa na madhara, wa anta arhamur rahimin, niondolee madhara, wa anta arhamur rahimin. Angalia katika kufahamu majina ya Allah na sifa zake, na wewe ni mwingi wa rehma. Sasa wajua aliye na rehma kile atakachokifanya. Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja akasema fastajabna lahu, bimaana pale pale alipoomba na sisi hapo hapo tukamkubalia maombi yake. Fakashafna ma bihi min dhurr, tukamuondolea ile madhara aliyokuwa nayo. Kwa hivyo yawezekana kuwa madhara mtu tayari yamempata akaomba, ile inaitwa dua. Au kuna madhara ambayo aogopea yasije yakampata, kwa akamuomba Allah yale madhara yasimfikie, hii pia ni dua. Kwa dua yaweza kuwa mtu aomba manufaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala amfikishie manufaa yale, na pia yawezekana kuwa amepatwa na madhara akamuomba Allah amuondolee, au aogopa madhara fulani yasije yakampata akamuomba Allah amuepushe nayo. Hii ni dua. Qala naw'a ad-du'a, aina mbili za dua. Qala kullu du'a'in warada fil kitabi was sunnati fa innahu yatanawalu du'a al-mas'ala wa du'a al-ibada. Kila dua iliyotajwa katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia vizuri utakuta yaingia ndani yake aina mbili za dua: dua almas'ala na dua alibada. Na hapa mbele ataeleza nini maana dua almas'ala na nini maana dua alibada. قال الشيخ عبد الرحمن ابن سعدي رحمه الله تعالى، قال الشيخ عبد الرحمن بن سعدي رحمه الله: كل ما ورد في القرآن من الأمر بالدعاء، kila kilichokuja katika Qur'an katika maamrisho ya kuomba dua, yatanawalu dua almas'ala wa dua alibada, yaingia ndani yake dua almas'ala na dua alibada kama tutakavyoeleza, zote mbili zaingia ndani yake, dua kwa aina zote mbili. Kwa hivyo waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, kwa mfano yaingia aina zote mbili za dua. Wa hadhihi qa'idatun nafi'a, na hii ni qaida iliyo na manufaa mengi muislamu akifahamu. Qala wa aktharu an-nasi la yadhunnuna dukhula jami'i al-ibadati fi ad-du'a wa hadha khata. Wengi katika watu wadhania kuwa ibada zote haziingii katika dua, na hili ni kosa. Swala ni dua, somo ni dua, zaka ni dua, haji ni dua, kila ibada unaoifanya ni dua. Fa innal ayati sariha fi shumulihi lidu'a almas'ala wa du'a alibada. Sema hizi aya ziko wazi katika kukusanya ndani yake aina zote mbili za dua. Pengine kwa yule ambaye ni mara ya kwanza kusikia dua mas'ala na dua ibada, hivi vitu viwili ni nini? Qala wa dua mas'ala huwa ma tadammana mas'alatan au talaban. Dua mas'ala ni ile dua ambayo ndani yake muna kuomba jambo, kuna jambo analolihitaji mja aliomba. Ka an yaqula da'i, kwa mfano mwenye kuomba aseme hivi: A'tini, ahdini, nipe bwana. Mfano mtu akisema nipe zawadi, masala ameomba, wa hakadha. Sasa katika dua ili iitwe hii ni dua masala, ni kama kwa mfano mtu akanyanyua mkono akasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua yaitwa dua almas'ala, sababu ndani yake kuna jambo waliomba. Qala wa du'a al-ibada shamil li jami'i al-qurbat adh-dhahirati wal-batina. Ama dua al-ibada ndani yake yaingia kila ambacho cha kukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada za dhahir kama vile swala, na ibada za batin kama vile kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutawakkal ala Allah, zote zingia. لأن المتعبد لله طالب وداع بلسان مقاله ولسان حاله ربه قبول تلك العبادة والإثابة عليها. Kwa sababu yule anayemwabudu Allah amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa ulimi wake au kwa hali yake, amuomba Allah amkubalie ile ibada na amlipe malipo makubwa na ile ibada anayoifanya, kwa ile ibada anayoifanya. Kwa mfano, tumekuja hapa kufanya ibada ya swala, salatu dhuhur, alhamdulillah, tukaswali. Hivi ukimuuliza anayeswali, wewe kwa nini waswali? Atakwambia nini? Ule ukweli ni kuwa kwa sababu ni amri ya Allah ameniamrisha, nikiswali natarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mimi nikiswali Allah atanilipa pepo kama alivyoniahidi Allah subhanahu wa ta'ala nikimtii. Kwa hivyo yule anayesema Allahu Akbar ni kana kwamba sema ya Rabbi niingize peponi, uniepushe na moto, lakini si kwa matamshi, kwa vitendo. Maelewa? Kwa hii ni dua ul-ibada. Imeitwa dua kwa sababu ukweli wake ni kuwa ni kama wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalie ile ibada, akuingize peponi, akuepushe na moto. Mtu akifunga kwa mfano, kwa nini wewe wafunga? Sasa mimi nafunga sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kama ni sunna kwa sababu ni jambo la pendekezwa na Mtume salama ametufundisha, ni jambo la pendekezwa. Lakini nina hakika kwa mfano kama leo tumefunga Arafa, tarajia takriban Waislamu wengi sana wamefunga Arafa, sio wajibu, ni mustahab. Kwa nini wamefunga Arafa? Wamesikia ukifunga Arafa wasamehewa madhambi madogo madogo ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Kwa hiyo wao watarajia kuwa angalau ikitakabaliwa ile somo yake atapata, kama wanavyoita kwetu sasa hivi wasema ni bonus, sio? Apate bonus ya kusamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita na mwaka utakaokuja. Lakini je, kwa kufunga kwako ushazungumza maneno hayo? Haujazungumza. Wewe umefanya ibada ya somo, lakini ibada yako ya somo ile unaifanya ni kama wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana ibada zote zaitwa nini? Dua al-ibada. Ibada zote unazofanya. Na dua al-mas'ala ni ile ambayo waomba haswa sasa, ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi niepushe na kadha, ya Rabbi nipe kadha. Hii inaitwa dua al-mas'ala. Umeona tofauti ya vitu viwili. Tayeb. Qala فكل دعاء مستلزم لدعاء المسألة. Kila dua ndani yake imelazimiana na dua ya mas'ala. Wa kullu du'a mas'alatin mutadhamminun lidu'a al-ibada. Na kila dua ya mas'ala ambao waomba ndani yake yaingia dua al-ibada. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo vyaenda pamoja na kushikana. Hizi ni aina mbili za dua. Qala fadlu ad-du'a. Lid-du'a fadailu Adhima wa thamaratun jalila. Ibada ya dua ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ibada ya dua ina matunda mazuri sana. Lau kama tungelikuwa twajua, tusingewacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi yetu hujisahau, na haya tuliyozungumza jana. Mtu huenda akapatikana na matatizo, akawa aona mbio zake anazokwenda zitamuondolea matatizo yale, akasahau kuna jambo la msingi kabisa kabla ya chochote, nalo ni kumuomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa fadhila hizo, anna duaa ta'atun lillahi wa imtithalun li amrihi. Ibada ya dua ukiifanya, ukimuomba Allah, ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na ni kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala: وقال ربكم ادعوني استجب لكم. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika hii aya, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, alisema Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala, niombeni na mimi nitawaitikia maombi yenu. Fadda'i muti'un lillah, mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli amtii Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada kama hii anapoifanya, sababu ni amri Allah amemwamrisha. Kadhalika katika fadhail za dua, as-salamatu min al-kibri. Ukiwa ni mwingi wa kuomba dua, basi umesalimika kutokamana na kibri, umekuwa salama kutokamana na kibri. Kwa nini? Qala ta'ala: وقال ربكم ادعوني استجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. فترك الدعاء استكبار. الله سما إن الذين يستكبرون عن عبادتي أي الدعاء. Mwenye kuacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hicho kitendo ni kibri. Wewe ni mhitaji Sheikh. Ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Enyi watu, nyinyi nyote, viongozi na raia, matajiri kwa maskini, nyote, antumul fuqara ila Allah, nyinyi ni wahitaji mafakiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mumhitaji Allah subhanahu. Kwa hivyo ni lazima umuombe, kwa sababu hakuna ambaye akosa matatizo awe atakavyokuwa. Kila mmoja wetu ana matatizo ya kivyake, wengine wana matatizo makubwa kuliko wengine. Kuna baadhi ya watu wajiona na matatizo hakuna kama wao, matatizo mengi. Kumbe kuna watu ndio waona mpaka mtu afikia hali eti ajiua. Kwa nini wajiua? Sema nataka kumalizana na matatizo. Kumbe ndio yuanza matatizo hapa sasa, ndio yuanza yale matatizo. Nani aliyekuambia ukifa mambo yankusha? Kuna maisha marefu ndani ya kaburi, na bado kuna kesho na akhira utakapofufuliwa. Tena hayo maisha marefu katika kaburi ni ziara tu. Allah asema hatta zurtum almaqabir, ikaitwa kwa ziara, sababu waingie kisha watoka. Kuna maisha akhira tena utafufuliwa, usimamishwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wengi katika hao wanaojiua kwa matatizo waliokuwa nayo hawajui kuna watu wana matatizo kuliko wao. Lakini ikiwa mja mambo yake amemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, atamtatulia yale matatizo aliyokuwa nayo, wallahi wa rabbi, kwa njia ambayo hukutarajia.
Kuna wakati mwingine unaweza kupatikana matatizo ukaomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala akakutatulia mpaka ukacheka. We chunguze mpaka ungeti wacheka. Allah bwana, Mola wangu kweli amenifanyia fadhila hapa, ilikuwa sijui nitatoka vipi, lakini kwa dua uliyoiomba Allah subhanahu amman yujibu al-muttarra idha daa wa yakshifu as-su. Na wengi na wengi katika watu ambao wamejaribu hili washaliona katika maisha yao. Yani Allah atakupa njia ya ajabu sana ambayo wewe hutarajia, lakini ikiwa ni mkweli katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wetu tujisahau. Fatarku dua istikbar, kuacha kuomba dua ni kibri. Kadhalika katika fadhila za dua, ad-du'a ibada, dua yenyewe ni ibada. Qala Rasulullah sallam, ad-du'a huwa al-ibada, bali amekusanya dua ndiyo ibada yenyewe. Ad-du'a huwa al-ibada. Lakini la kushangaza, pamoja na kuwa maneno kama yazungumzwa katika hadith na katika aya za Qur'an, kisha umuona mtu eti hii ibada ya dua ampelekea maiti, amuomba maiti, kisha akiambiwa kile kitendo unachokifanya haifai, ni shirki. Kwani mimi ninamswalia? Kwani mimi ninamfungia? Kwani mimi ninamfanyia kadha? Aona yeye ibada imefungwa katika kuswali na kufunga na kutoa zaka na kuhiji peke yake, aona ifungia. Sasa utasemaje na maneno haya Mtume sallam? Mtume sallam asema ad-du'a huwa al-ibada. Haya maneno Mtume sallam yako wazi. Na aya tuliyosoma sasa hivi, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, Allah kaita dua ni ibada. Wewe umpelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dua ni katika ibada kubwa sana, na hakuna ibada iliyozungumzwa katika Qur'an kama mfano wa ibada ya dua. Imezungumzwa mara sababu ndio vita vilivyokuwa baina ya mitume na umma wao, sababu walikuwa wakiwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo walikuwa wakifanya umma wote waliopita. Ukichunguza vita vyao na mitume wao ni katika masala nini ya dua ghairillah, wamuomba asiyekuwa Allah. Kisha mpaka sasa kuna Muislamu hajui kama dua ni ibada. Ukimwambia haifai kuomba maiti, hajui kama kitendo cha kuomba dua kwa maiti ni shirk, naendelea kuomba. Ad-du'a akramu shay'in 'ala Allah, dua ni kitu kitukufu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laysa shay'un akramu 'ala Allah min ad-du'a, laysa shay'un akrama 'ala Allah min ad-du'a, hakuna kitu ambacho ni kitukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la dua si jambo dogo, ni jambo adhim sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu asilidharau, mtu asighafilike nalo. والحديث هذا صحيح، صححه العلامة الألباني كما في صحيح الأدب المفرد. الدعاء سبب لدفع غضب الله، دعاء ni sababu ya kuzuia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala zisikupate. Tizama rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kufikia kuwa amghadhibikia yule asiyemuomba na ampenda yule anayemuomba subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam yas'al Allah yaghdab alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule asiyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humghadhibikia, humkasirikia mtu huyu. Kuna zaidi ya hayo, kuwa Allah hukukasirikia wewe na ughadhibika ikiwa hautamuomba. Kwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, ataka kwako wewe umuombe ili akupe.
Yani hivi tumefikia hali gani sisi mpaka Mola wetu atukasirikie ikiwa tukumuomba pia bado mtu aombe? Wataka nini? Wakati mwanadamu ukienda siku ya kwanza, ukienda siku ya pili atakufukuza, atakukasirikia ukiwa wewe wamuomba. Wewe ukitaka urafiki na mwanadamu usimuombe kitu. Nakupa siri hiyo. Yule sahaba alimwambia Rasulullah, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas. Ngumu kufanya amal ambayo Allah atakupenda na watu pia watakupenda, ngumu sana. Lakini Mtume sallam u'tiya jawami' al-kalim alayhi salatu wassalam, akamwambia izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima fi aidi an-nas yuhibbuka an-nas. Kuwa na zuhud na dunia, usiiparamie dunia, Allah atakupenda. Na kuwa na zuhud, uvipe mgongo vilivyoko katika mikono ya watu, watu watakupenda. Mujarrab, jaribu. Ukimwomba mwanadamu tu mwanzo, marafiki hivi siku ya kwanza tukianza, wewe bwana nimepungukiwa, hebu mwanzo atakuangalia na jito hivi, anza kushtuka, ashaanza huyo binadamu, do ashaanza huyo. Siku ya pili huyo nishamuona sasa. Siku ya tatu akasirika. Allah subhanahu wa ta'ala akukasirikia wewe usipomuomba yeye. Binadamu tofauti kabisa, ana mapungufu binadamu. Binadamu ukijiweka mbali na yeye atakupenda, atakuheshimu, huwa anaja na changu. Ukiwa karibu na yeye ukataka kilicho katika mikono yake na mfuko wake, atakuchukia. Allah subhanahu wa ta'ala kila ukijikaribisha na yeye kwa kumuomba wazidi kuwa mtukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hakughadhibiki, hakukasiriki wewe unayemuomba. Sasa watakia nini kupata taabu bwana? Mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atakupa njia zake. فالدعاء من أهم الواجبات وأعظم المفروضات، لأن تجنب ما يغضب الله منه فرض. Kwa dua ni katika miongoni mwa mambo ya wajib muhimu sana, na ni katika faradhi tukufu muhimu sana, kwa sababu kujiepusha na kile kinachomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala ni wajibu. Kwa hivyo jiepushe na kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah asikughadhibikie. Walaqad ahsana man qala wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. La tasalanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako bwana. Qala wa bunayyu adama hina yusalu yaghdabu, mwanadamu akiombwa hukasirika. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, ama Allah hukukasirikia wewe unapoacha kumuomba. Kinyume binadamu mpungufu, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkamilifu subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika fadhila za dua, الدعاء دليل على التوكل على الله. Kule kumuomba Allah dua ni dalili ya kuwa wewe wamtegemea kweli Allah subhanahu wa ta'ala. ذلك أن الداعي حال دعائه مستعين بالله مفوض أمره إليه. Na hii ni kwa sababu yule anayeomba wakati anapoomba ataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ameegemeza mambo yake yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumuomba Allah ni alama kuwa huyu mtu kweli amtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-du'a salamatun min al-ajzi. Dua unapoomba ni kuwa umejisalimisha nafsi yako kutokamana na kuwa ajizi.
Hakuna mtu ajizi kama yule ambaye ameambiwa basi omba upewe, pia haombi. Allah amwambia omba nikupe, pia haombi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a'jazu an-nas man ajaza 'an ad-du'a. Mtu ajizi kabisa ni yule anayefanya ajizi kutokana na kuomba dua. Wa abkhalu an-nasi man bakhila bisalam, na watu mabakhili sana ni wale hata salamu pia hatoi, bakhili. Kuna watu ukipishana nao hata siku moja ya kusalimia, apita atizama tu, salala si senti bwana, ni salamu tu, salamu alaikum wa alaikum salam. Ha, basi usitoe pia nakupa ujibu. Kuna watu pia hatoi yeye, bakhili, kisha juu yake kumwambia assalamu alaikum, akuangalia ninakufanyaje bwana, nataka hiyo amani, nimekusalimia. Pia kuitikia huitikia. Mtume sana asema wa abkhalu nnasi man bakhila bisalam, basi usiwe katika hao. فأضعف الناس رأيا وأدناهم همة من عجز عن الدعاء لأن الدعاء ينفعه أبدا. Mtu ambaye ana udhaifu sana katika rai yake, maana akili yake ina udhaifu mkubwa, na aliye na himma duni kabisa, ajaz an-nas, ajizi, ni yule anayefanya ajizi kutokana na kuomba dua, kwa sababu dua ina manufaa na wewe daima. Wakati wowote unapoomba dua wewe uko kwenye kheri. Hivi ya kuchukulia uzito, wabeba kitu gani kizito wewe kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ukakaa kwa mfano ukamuomba, ama katika sujudi yako unaposwali, ama unaposwali sunna ukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kipi kizito katika hii? Bila shaka huu ni ajizi, mpaka tuweza kuishuku pia akili yake kama kidogo ina udhaifu fulani. Qala wa min ahammi fadail ad-du'a, tumalizie. Ha? طيب. أن ثمرته مضمونة بإذن الله تعالى ما لم يعجل. Na hapa makini sana muelewe. Miongoni mwa fadhila kubwa na muhimu za dua ni kuwa matunda ya dua ni yenye dhamana, hayaanguki. Kwa dhamana utapata kile unachokiomba, kwa sharti usifanye haraka. La tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa acha haraka. Huwezi kumshurutisha Allah subhanahu wa ta'ala maneno kama hayo. Ndio maana maulama wakatoa makosa katika hili. Kwa hiyo maadamu hujafanya haraka, basi biidhnillah ta'ala kile unachokiomba dhamana chukua hii kutoka kwa Mtume sallam kuwa utakipata. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما من أحد يدعو بدعاء إلا آتاه الله ما سأله. Hakuna yeyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, guarantee chukua kwa Mtume sallam, isipokuwa Allah atampa anachokiomba. Wataka dhamana kwa nani? Mbona mkipewa na kampuni za bima mwakubali? Dhamana ya Mtume Muhammad sallam, as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wasallam asema hakuna yeyote atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah atampa ombi lake, au kaffa anhu min su'in mithli, au Allah kaffa anhu min su'in mithlahu, au Allah subhanahu wa ta'ala atazuia jambo baya lisimpate mfano wa lile la kheri analoliomba. Kwa wakati mwingine waweza kuwa waomba jambo fulani, kumbe kuna shari fulani ilikuepuka kwa ile dua uliyoiomba, lakini mwanadamu aona lazima nione kile ndichokiomba mimi. Si lazima. Waweza kuwa wewe umeomba jambo fulani la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala akakuepusha na lingine la shari ambalo lau kama hili kheri angelikupa na ile shari ikakupata, hata ile kheri usingeona chochote. Si mfahamu hapo?
Kwa si lazima upewe kile kile unachokitaka. Ndio mmoja katika salaf asema nikimuomba Allah dua kisha nisipate kile ninachokiomba nafurahi zaidi kuliko nikikipata kile ninachokiomba. Kwa nini? Asema kwa sababu kile nilichokiomba mimi ni chaguo langu, na ikiwa Allah hakunipa basi amechagua chaguo lake, na chaguo lake ni bora kuliko langu. Analochagua Allah ni bora kuliko langu. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukimuomba kheri, huenda asikupe ile kheri, lakini akakuepusha shari kubwa zaidi ambayo ingekupata kwa ile dua yako. Tena ma lam yad'u bi ithmin au qati'ati rahim, lakini kwa sharti usiombe jambo la maasi, la dhambi. Usiombe jambo la ya Rabbi nenda kuiba, ya Rabbi nsishikwe. Hakuna kitu kama hicho. Ati nenda kuiba nsishikwe. Au ukaomba kukata kizazi, jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala halitakabali. Wal hadithu sahih. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم يدعو ليس بإثم ولا قطيعة رحم. Hakuna muislamu yote anayeomba katika dua yake ikawa haombi jambo ovu wala kukata kizazi, illa a'tahu Allahu ihda thalathin, isipokuwa Allah atampa moja katika mambo matatu. Yasikilize vizuri, unapoomba dua utapata moja katika haya matatu, lakini dua haianguki maadamu umemwomba Allah. Allah hakurejeshi, Allah hakurejeshi, atakupa moja katika haya matatu. Imma an yuajjila lahu da'watahu, imma atakupa kile unachokiomba pale pale, kile unachokitaka. Seme umeomba jambo fulani, atakupa hilo hilo. Ya Rabbi, jambo fulani langu nalifanya lina uzito, naomba unisaidishie. Akakusaidishia likapita lile unalotaka. Wa imma an yaddakhiraha lahu fil akhirah, na imma atazuia ili kesho akhira, wakati wewe wahitaji sana, atakwambia kuna jambo fulani uliniomba, leo ndo nakufaa na ile dua uliyoomba, hili hapa chukua. Akuokoe katika dhiki kubwa ambayo waweza kuwa ndani yake kesho akhira. Kwa si lazima upewe hapa, mmeomba mmeomba sikupata. Pengine Mola wako ankuwekea, si ushaomba basi mimi nakuwekea. Siku ile utakuwa wahitajia atakupa. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mithliha, na pengine Allah subhanahu wa ta'ala akakuondoshea au akazuilia shari ambayo lau kama si hiyo dua yako uliyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ingekupata, Allah akakuondoshea ile shari isikupate, akaizuia ile shari kwa sababu ya dua yako, ikawa sio kile kile ulichokiomba, lakini Allah akakupa kingine ambacho ni kheri kwako. Kwa hiyo dua wakati wowote unapoomba haianguki, utapata kile unachokiomba. Qala sahaba Abu Sa'id al-Khudri yasema, akasema idhan nukthir, ikiwa ni hivyo basi tutaomba sana, tutaomba kweli kweli sisi dua sasa. Qala Allahu akthar, Allah ni zaidi ya hivyo mnavyoviomba. Kila mnavyoomba Allah atazidi kuwapa. Kwa nini tena tuiache ibada tukufu kama hii? وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مؤمن ينصب وجهه إلى الله، hakuna mu'min yoyote anaelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yasaluhu mas'alatan, amuomba jambo analolitaka, ana jambo aliomba, illa a'tahu iyah, isipokuwa Allah atampa kile kitu. Imma ajjalaha lahu fi dunya, imma atampa hapa hapa duniani, wa imma dhakharaha lahu fil akhirah, na imma atamwekea ampe kesho akhira. Ma lam ya'jal, kwa sharti asifanye haraka. Wazee wetu wasema asifanze haraka, fanya haraka, tulia, Kufanya haraka nini? Qalu, masahaba akamwambia ya Rasulullah, wa mimma ajalatuhu, hiyo haraka yake ya nini? Yani kitu gani itakuwa ndio amekuwa amefanya ataka haraka apewe, au akatatamaa kuwa hatupata? Qala yaqulu da'awtu wa da'awtu wa la arahu yustajabu li. Ni pale anaposema mtu mmeomba mmeomba lakini sioni kuitikiwa maombi yangu mimi. Naomba sana lakini sioni kama naitikiwa. Ukishafikia hapo ujue ndio huitikiwi ya maombi yako. Eti wasema kuwa mimi nimeomba, mimi nimeomba wala sipati chochote. Na wallahi wako baadhi ya watu wajibu maneno kama haya. Mtu ana matatizo aja kwako ataka msaada umsaidie, na wewe mwenyewe una matatizo. Wajua watu wakikuona umevaa kanzu hivi watembea nini wacheka, kwa hajui mwenzake labda matatizo kuliko yeye. Sasa akija kwa yule mwenzake, mwenzake ambie basi omba dua. Ushawahi kumwambia mtu omba dua, uone atakavyokujibu? Kuna mmoja anambia nishaomba sana. Astaghfirullah, shaomba sana. Sasa wewe ndio umfanya haraka sasa. Ikiwa unaomba sana ukaona kwa mfano huitikiwi chochote, basi umewekewa mengi kesho akhera. Na ni muongo mtu anayezungumza hivi, muongo hata kitu kuangalia katika maisha yake ni mambo gani anaompata, ajue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemhifadhi na mengi sana ya shari, mengi tu. Wallahi alazim, Allah akakuepusha na shari, akakuepusha na mabaya, akakuhifadhi, akakupa la khairi kuliko hilo. Kama mtu eti matatizo yake ni jambo fulani na Allah amempa afya, na kuna mwingine matatizo yake ni afya, na kuna mwingine matatizo yake ni kadha. Kila mmoja na matatizo ya kivyake. Na unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wewe usilazimishe kwa lazima upewe kile kile unachokiomba. Allah aweza kukupa kingine badala yake, akakuepusha na shari, au akakuwekea kesho akhira akakupa. Kwa usifanye haraka, maombi yako atakubaliwa. Qala Ibn Hajar asema katika Fathul Bari, kullu da'in yustajabu lahu, kila mwenye kuomba aitikiwa maombi yake. Lakin tatanawwa'u al-ijaba, lakini kule kujibiwa kwa tofautiana. Fataratan taqa'u bi'aini ma da'a bihi, wakati mwingine upatikana kile kile unachokiomba Allah akakupa. Mmoja tu hapa aseme hili jambo alijampata ikiwa yeye amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kweli wamuomba Allah, aseme mimi nimeomba mengi, hata siku moja katika maisha yangu sijapata kile ninachokiomba. Mrongo, muongo wewe. Kuwa mkweli, kuwa na insaf. Utaona kuna mambo uliomba Allah akakupa vile vile ulivyoomba, na kila mtu ajijua mwenyewe nafsi yake. Basi hatuna shukrani. Wengi katika watu hawana shukrani, lakini mangapi ambao umeomba Allah akakupa hivyo hivyo ulivyoomba subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wakati mwingine wapata kile unachokiomba. Wataratan asema wataratan bi'iwadhihi, yani badala yake akapewa badala ya hii, Allah akampa hii ambayo ina khairi zaidi kuliko ile aliomba. Lakini wengi katika watu haya hawayazingatii. Ad-du'a sababun liraf'i al-bala ba'da nuzulihi, dua ni sababu ya kuondoa balaa baada ya kuwa imemshukia mtu. Kumalizia fadhila hii ya mwisho aliyotaja hapa, qala sallallahu alaihi wasallam, man futiha lahu minkum baba ad-du'a futihat lahu abwabu ar-rahma. Allahu akbar. Yoyote ambaye Allah amemfungulia milango ya dua, basi ajue pia amemfungulia milango ya rehma zake. Ukijiona wewe wamuomba sana Allah kikweli, basi ujue ni bishara nzuri Mtume salama akupa kuwa Allah amekufungulia milango ya rehma zake. Wama suila Allahu shay'an yu'ta ahabba ilayhi min an yas'ala al-afiya au an yus'ala al-afiya. Sasa yus'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajaomba chochote kile ambacho mtu hupewa Kinachopendeza zaidi kama kumuomba al-afia, min an yus'ala al-afia, kuliko kuomba al-afia. Afia ni kuomba Allah akusalimishe kutokamana na kila madhara hapa duniani na kesho akhir. Na ndio maana ammi yake Mtume Sallam Abbas alipokuja kwa Mtume Sallam akamwambia Rasulullah, allimni du'aan ad'u Allah biha au ad'u Allah bihi, nifundishe dua ambayo mimi nitamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua hiyo. Qala is'alillah al-afia, muombe Allah al-afia. Na sisi tuijue dua, Allahumma inni as'aluka al-afia. Hili neno wewe unaliona, waweza kuliona neno moja, lakini limekusanya ndani yake kheri na salama ya dunia na akhira, na ndani yake limekusanya kuepushwa na shari ya dunia na akhira, kuliko zile unazoziona za raim na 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 wasikia na salatana wa ruku'ana wa sujudana na na, asikia raha yeye shuka, sio au na raha basi amen kwenye nini witri ya qiyamu leila Ramadhani ukisoma kumbe kuna neno moja tu, na pengine labda hizo nyingi ambazo watu wametunga hizo ambazo zaishia na herufi moja saja katika dua, ambao ni katika mambo ya karaha katika dua, si labda iwe yaje yenyewe ama dua yenyewe, lakini mtu akusudia saja katika dua basi akianza yule nun yuashuka na nun yule, akianza na herufi fulani shuka nayo, si dua huko zinazoletwa. Na mwingine akasema Allahumma inni as'aluka al-afia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yule amekusanya kila kitu katika dua yake ndogo tu aliyefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukasoma mambo mengi, pengine ukaingia kwenye makosa. Na mara nyingi watu waingia makosa kwa hizi dua wanazozihifadhi kutoka kwenye makaseti. Jamaa utafikiri amemeza ile kaseti ya 720 ya Sudesi. Basi yeye kuanzia tarehe 1 Ramadhani aomba dua ya 720. Mpaka wengine ukosea, ndio watu waanza Allahumma ja'alna inda khatmi alquran min alfaizin. Anakusudia kambe, maana ile dua huwa yuiomba wakati wa khatmi alquran, sio? Na yeye pale pale ashakhitimisha mwanzo wa Ramadhani, kumbe haelewi hata anachokiomba. Kuna wengine hata kile anachokiomba pia hajui omba nini, na ndio maana wengine watia dua. Kuna mmoja imamu wa msikiti, kuna ile msikiti ya makhurafi, sema Allahumma jammilna bil afiya wassalama, sio? Asema Allahumma jambina bil afiyati wassalam, na kila siku yomba hiyo na watu wamsikia Allahumma jambina. Jambina nini sasa? Wewe waelewa unachokisoma? Wako wengine hata kama mambo mingi na hata haelewi kile anachokisoma kwa kusoma kusema. Kuna mmoja au istatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, wallahi alazim namsikia kwenye witr tarawih au istathartahu fi ilmi alghairi indak, fi ilmi alghairi, kumbe ansikia ghairi kwenye ile kaseti akahifadhi ghairi, na tena ilmi alghairi indak, kamfuata bana, akhi, hii ni ilmi alghaibi. Mimi naisikia bana ni ghairi. Sasa siwaambiwa si hivyo, mimi naisikia sema ghairi. Sasa yeye ansikia hata hajui. Wewe kwani muulize, kwani wewe waomba nini? As'aluka bikulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta au 'allamtahu ahadan min khalqik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indaka. Yasema fi ilmi al-ghairi. Ilmi al-ghairi ndio ipi? Mifano kama iko mingi sana, tumalizie. Inna ad-du'a, Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ad-du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dua ni yenye kunufaisha kwa kile ambacho tayari kishashuka katika balaa, Allah akakuondolea, na kile ambacho hakijashuka Allah akakuzuilia nacho kisikupate. Fa'alaykum ibadallahi bid-du'a. Namalizia na hadithi nzuri sana, malizia na mahimizo. Fa'alaykum ibadallahi bid-du'a, Basi na wahusieni waja wa Allah, Allah Allah, tuombeni kwa wingi dua, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana. Nasal Allah an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.